Ndio inatusaidia, it is our cash crop hapa Mbeere South, Mbeere North and the entire Embu County. Na kama mwandishi pale vile alisema, tungetaka ifanyiwe value addition, ndio at least iwe na value zaidi, tuweke pesa zaidi kwa mfuko kushinda saa hii. Kwa hivyo tuna support miraa ni cash crop, miraa si dawa ya kulevya kama vile NACADA wanasema.
Wakati nilipatwa na ugonjwa ya sukari, nilikuwa mkubwa sana, na hii Miraa imenisaidia sana ku reduce weight. Kitu ya kwanza, siongei sana, imenisaidia ku reduce weight. Ukiwa na hii ugonjwa unapenda kukula sana chakula, so mimi nikikula Miraa inanisaidia nisiwe nakula chakula sana. So ningetaka kusema wale wanasema ati Miraa ni drug, itolewe kwa hiyo kiwango ya drug, iwekwe kwa kiwango ya chakula. Mimi naikulanga kama chakula. Hii ni chakula na haiwezi kukudhuru. Na mimi nasemanga na huwa nasema naikula na siogopi yeyote nikisema hivyo. Juu ni mimi inanisaidia. So ningesema mwenye ako na sukari hapa asiogope, kula hii Miraa.
Hii NACADA ni ya serikali, si ndio? Na serikali ni sisi wananchi. Unajua serikali sio kitu kama nyumba, serikali ni wananchi, ni wananchi. Kwa hivyo NACADA, hii sheria ikipita, tunataka kuambia wasiwahi thubutu tena kuleta nyokonyoko katika ukulima wa miraa stroke muguka, si ni kweli?
In the year 2013 serikali yetu iliweka miraa katika sheria na ikawa scheduled crop in 2013. In 2016 tukaingizwa sasa sawasawa, tukawa that is a recognized crop in this country. Na nafikiri ya kwamba wakati tulikuwa tunawekwa hapo, nchi yetu yote wahusika, wasomi walikuwa wameangalia hiyo maneno, wakaona miraa muguka ikiingia ndani ya sheria iko sawa.
Mambo ya Miraa muguka, ajenda yetu tukiwa agriculture iliweza kuwa speaker ingekuja katika ile Senate for Agriculture tuipitishe iwe value addition, kama vile umesikia mambo ya sukari, mambo ya kahawa na mambo ya majani na mambo ya vitu zingine. Kwa hivyo siku ya leo hatujakuja juu ya siasa, niyo kakitu kakiondolewa, kwa sababu unajua katika NACADA inasema ni drug na sisi tunasema si drug. Kwa hivyo siku ya leo tunataka sisi tumekuja hapa ndio hii kamati ya security iondoe hiyo kitu iwe namna hiyo.